Bwana asifiwe. Ni Mungu peke yake anayeweza kuwa na upendo wa namna hii, na yeyote aliye na ufahamu wa kiroho atatambua huu si upendo wa kawaida, hauna mwenza, hauna mfano miongoni mwa wanadamu. Huu ni upendo halisi, ya kwamba japo kuwa Mungu nimemkosea, yeye anasimama mwanzoni mwa mwaka, lakini umekuja kwangu, wewe bado ni mwanangu, ninakupenda, ninakuthamini, kwa hivyo nitakubariki, na naomba Mungu akubariki mwaka huu. Mungu aanze na kukubariki. Mungu hakubariki kwa sababu wewe ni mwema. Mungu hakubariki kwa sababu wewe umetenda yanayofaa. Mungu anakubariki kwa sababu anakupenda wewe, ni mtoto wake. Na anasema mwaka 25 nitakulinda, nitakutunza, nitaweka ugo wa ulinzi wangu, usiogope, usiogope. Halafu nitapanua ugo wa mvuto wako, your sphere of influence, ya kwamba kupitia kwako watu wote watabarikiwa. Asikilizeni, kuna fundisho hapo. Kumbe tunaposhindwa kudumisha maisha mazuri na Mungu, tunamzuia Mungu kutufanya kuwa mbaraka kwa ulimwengu, wakati Mungu amekusudia ya kwamba wewe kwa sababu unampenda na unamtii na unamfuata, amekusudia akufanye kuwa mbaraka. Mkubalie Bwana akufanye kuwa mbaraka, uwe mfereji wa mbaraka, ulimwengu ukabarikiwe kwa ajili yako, ulimwengu upate tumaini, ulimwengu uone kuna sababu ya kuishi, ulimwengu ukachangamke, ukapate tumaini kwa sababu yako. Katika kubariki anasema nitakubariki. Tazama mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii. Ombi lako na liwe hili: Mungu nilete tena mpaka mwisho wa mwaka huu tena. Yangoze safari yangu hii. Ni safari ambayo nina mzigo wa kulemewa na dhambi, lakini ili mradi nimepata kibali chako, na nakwambia mpendwa uliyeko hapa, umepata kibali cha Bwana, ndio maana leo uko hai mwanzoni mwa mwaka na uko hapa kwenye uwepo wa Mungu katika nyumba yake. Umepata kibali chake. Basi ni wakati sasa wa kupokea hizo baraka ambazo Mungu anakupatia. Na nazitamka hapa si kwa sababu ni za Yakobo peke yake. Hizi baraka za Mungu ni zako vile vile. Kaa mkao wa kuzipokea, zikubali. Mwambie Yesu asante, ikiwa hivi ndivyo utakavyonifanyia, asante, yatosha haya. Hata kama mengine hayatatokea, haya yatosha. Ni mbaraka mkubwa. Asubuhi mnakumbuka kwenye kisa hiki, Yakobo akaamka katika usingizi wake. Alipoamka akakumbuka na akajua ameota ndoto, lakini hii ni zaidi ya ndoto. Akagundua Bwana amemtokea. Bwana amemtokea. Akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, ijapokuwa mimi sikujua. Akaogopa sana, akasema, mahali hapa panatisha kama nini. Bila shaka hapa ni nyumba ya nini? Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, na mpo ndipo lango la mbinguni. Akapata mdhambi, akapata ufunuo, Akapatwa pia na roho ya utambuzi, akafahamu alipo. Je, inawezekana katika maisha yako Mungu yuko kwenye maisha yako lakini hujui? Na mimi nataka nikuhakikishie, hata leo tuko akina Yakobo wengi tunakuwepo katika uwepo wa Mungu lakini hatutambui. Ndio maana tunaiba mibaraka. Ndio maana tunacheza cheza na dhambi. Tungekumbuka nyakati zote tuko kwenye uwepo wa Mungu, tungetembea kwa kicho na kwa hofu, kwa maombi mengi ya kwamba Mungu wangu nisaidie nisianguke, niko kwenye uwepo wako. Ninaomba mwaka huu kila mmoja wetu aliyehudhuria hapa leo awe kwenye uwepo wa Mungu siku zote, mahali popote. Manake ahadi hii yake ni hii: sitakuacha, nitakuwa pamoja nawe. Mungu akiwa pamoja nawe, uwepo wake uko pamoja nawe, iwe ni kanisani, iwe ni kazini, iwe ni sokoni, iwe ni shambani, mahali popote utakapokuwepo kwa shughuli za maisha yako, isipokuwa pale ambapo Mungu hataki uwepo. Popote utakapokuwepo, upo kwenye uwepo wa Mungu. Usiogope, utakuwa salama. Usiogope, utakuwa na amani. Usiogope, utabarikiwa na utakuwa mbaraka. La pili ninaloomba, Mungu akupatie roho ya utambuzi kila wakati ya kwamba upo kwenye uwepo wa Mungu wako. Amekuwa rafiki yako, yeye ni mlinzi wako, yeye ni Yehova Jire, atakupatia mahitaji yako ya kila siku katika maisha yako. Usije ukapata shida ukakosa usingizi. Lala, baada ya kuomba, Mungu wako yupo, atajibu na matatizo yako atayaondoa, kwa sababu hata ukijisumbua, Yesu anasema huwezi kubadilisha chochote, wewe huna uwezo. Mwachie Mungu ashughulikie masuala nyeti katika maisha yako. Wewe mtegemee, awe nguzo yako, awe mnara wako wa kuegemea. Uimbe ule wimbo, kwa kweli kumtegemea Yesu moyoni mwangu ni furaha, ni furaha kubwa. Huyu Mungu ndiye utakayesafiri naye ukikubali, ndiye utakayesafiri naye katika mwaka huu wa 25. Kwa hivyo fanya hivi kama Daudi, tambua yupo. Unafahamu, ni saikolojia ya mwanadamu. Hata sisi tulipokuwa watoto wadogo tunacheza cheza, wazazi wakiondoka, kuna vingine tunavifanya baba akiwa hayupo, kuiba kasukari, kama mama alikula tengeneza mandazi unakamega, lakini baba akiwepo hudiriki. Kufahamu ya kwamba nipo kwenye uwepo wa Mungu kunasaidia sana kutengeneza tabia ya uungu, kwa sababu unapodhani yuko hapa na pale tu ninapoomba au ninapoimba au kwenye maombi ya nyumbani au ninapo, ikiwa ni hivyo, huo muda mwingine nani upo naye? Ikiwa unadhani Mungu hayupo, ndipo unayofanya yale ambayo ni kinyume na Mungu. Bwana akakuongoza katika mwaka huu, akakupatia roho ya utambuzi, kujua nilapo, ninywapo, nivaapo, nitembeapo, nipo kwenye uwepo wa Mungu. Utaniambia mwisho wa mwaka ya kwamba kuna ushindi katika safari yako ya kiroho. Na hilo ndilo Bwana analokutakia. Akupe ushindi katika mwaka huu. Kwanza ushindi wa kiroho, na Bwana akikupatia ushindi wa kiroho, haya mengine yote atakuzidishia. Atakujazi, kwa lugha ambayo napenda kuitumia kama tulivyoiona juma hili. Kwa hivyo akasema, akaogopa, akaingia hofu. Mahali hapa ni porini, ni kwenye giza, juu ya jiwe, lakini kumbe hata mahali kama hapa Mungu yupo kwa ajili yangu. Yupo kwa ajili yangu. Ananipenda, ananiheshimu, haniachi kwenye pori hili na safari hii ndefu kwenda kule kwa mjomba wangu. Kumbe Mungu yuko pamoja nami. Sura ya safari ikabadilika baada ya ndoto ile. Sura ya safari ikabadilika, mzigo ukaondoka, akawa na tumaini. Akasema, Mungu wangu hawezi kunitokea kama hajanisamehe, kama hajanirejea. Na hivyo furaha yake ikarudi. Naomba Mungu akupatie safari ya furaha katika mwaka wa 25. Lakini huyu Mungu akutokee vile vile kwenye jiwe lako, ukatambue ya kwamba yuko pamoja nawe hata kuacha. Ili ujue ya kwamba mahali hapa panatisha kama nini. Unajua kwa nini maisha yako yanatisha kama nini? Kwa sababu mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mungu yupo. Unauchukuliaje mwili wako kwenye uwepo wa Mungu wako? Mungu, nipatie roho ya utambuzi kama ulivyomtokea Yakobo ukamtokea. Sasa Mungu akikufanyia haya, na ndio sababu ya hasa ya kuchukua kisa hiki hapa leo. Mungu akikutokea hivyo, na wewe mjibu. Usiondoke tu kwenye magoti ukaenda, mjibu. Tumekuwa tukijifunza maombi. Nilikusudia leo tufunge hivi. Mjibu Mungu kabla hujatoka kwenye magoti yako. Na jibu lililo sahihi sana nimeona kwa watumishi wa Mungu katika maandiko, fanya agano na Mungu wako. Fanya agano na Mungu wako, ya kwamba Mungu, kwa sababu utanipa riziki, Mungu, kwa sababu utanisamehe, Mungu, kwa sababu utanifanya nishinde majaribu, nami katika ombi langu la mwaka huu nafanya agano na Mungu. Nikuulize, agano lako ambalo umekuja kama sadaka pia leo nalo mwanzoni mwa mwaka 25 ni nini? Umekuja mikono mitupu kweli? Huna jibu kwa rehema za Mungu alizokufanyia? Ndiyo, umekuja na sadaka yako. Nikwambie kitu, sadaka haitoshi. Kwa sababu anachotaka sana Mungu ni wewe. Fanya agano. Na ninaomba tumtolee Bwana sadaka ya agano. Fikiria kwa makini. Ndio maana leo sihubiri kirefu. Fikiria kwa makini sana. Umekuja una shauku. Nimeiona kwenye uso wako, una mategemeo. Mungu amekubariki. Mungu amesikia sala zako na dua zako. Mungu anakupenda na Mungu amekupa agano lake. Mimi nitakuwa pamoja nawe siku zote. Jibu lako leo ni nini? Agano lako kwa Mungu wako ni nini?